Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Ijumaa, juma la 21, kipindi cha kawaida, mwaka C wa Kanisa. Leo ni kumbukumbu ya kufa shahidi kwa Mtakatifu Yohane Mbatizaji. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya kwanza aya ya 17 hadi 19, na somo la Injili linatoka katika Injili ya Marko sura ya 6 aya ya 17 hadi 29. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Marko. Herode mwenyewe alikuwa amemtuma watu akamkamata Yohane, akamfunga gerezani kwa ajili ya Herodia mkewe Filipo ndugu yake, kwa kuwa amemuoa. Kwa sababu Yohane alimwambia Herode, si halali kwako kuwa na mke wa ndugu yako. Naye yule Herodia akawa anamvizia, akataka kumuua asipate. Maana Herode alimwogopa Yohane, akimjua kuwa ni mtu wa haki, mtakatifu, akamlinda. Na alipokwisha kumsikiliza alifadhaika sana, naye alikuwa akimsikiliza kwa furaha. Hata ilipotokea siku ya kufaa na Herode sikukuu ya kuzaliwa kwake, alipowafanyia karamu wakubwa wake na majemedari na watu wenye cheo wa Galilaya, ndipo binti yake yule Herodia alipoingia akacheza, akampendeza Herode na wale walioketi pamoja naye karamuni. Mfalme akamwambia yule kijana, niombe lolote utakalo nitakupa. Akamwambia, lolote utakalo niomba nitakupa, hata nusu ya ufalme wangu. Basi akatoka akamuuliza mamaye, niombe nini? Naye akasema, kichwa cha Yohane Mbatizaji. Mara akaingia kwa haraka mbele ya mfalme akaomba akisema, nataka unipe sasa hivi katika kombe kichwa cha Yohane Mbatizaji. Mfalme akafanya huzuni sana, lakini kwa ajili ya viapo vyake na kwa ajili ya hao walioketi karamuni hakutaka kumkatalia. Mara mfalme akatuma askari akawaamuru kuleta kichwa chake. Basi akaenda akamkata kichwa mule gerezani, akakileta kichwa chake katika kombe, akampa yule kijana, naye yule kijana akampa mamaye. Wanafunzi wake waliposikia habari, walikwenda wakachukua mwili wake wakauzika kaburini. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Karibu mpendwa msikilizaji, tutafakari kwa pamoja Injili ya siku ya leo, ambapo kwa namna ya pekee tunatafakari juu ya kifo dini cha Mtakatifu Yohane Mbatizaji. Yohane Mbatizaji ni nabii aliyefunga Agano la Kale, akawa daraja la Agano Jipya, aliyemwandalia njia, na hatimaye wakati ulipowadia akamtambulisha Yesu kuwa ni Masia, mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Katika maisha na utume wake wa kuandaa watu kumpokea Masia, Yohane Mbatizaji alihubiri juu ya toba, akiwataka watu kila mmoja kwa kadiri ya nafsi yake kuwa mwaminifu, kuwa mwenye kutenda haki na kuwa mtu wa kuwahurumia maskini, kama tunavyosoma katika Injili ya Luka sura ya 3 aya ya 10 hadi 14. Ujumbe huu haukuishia kwa wale waliofika kupata habari njema isiyo toba na kubatizwa, bali uliwafikia Herode na Herodia, ambao kwao Yohane alisimamia ukweli kuhusu uhusiano wao kwamba haikuwa halali, kama tulivyosikia katika Injili kuwa Herode alimfunga Yohane Mbatizaji kwa sababu Yohane alimwambia Herode si halali kwa Herode kuishi na mke wa ndugu yake. Ijapokuwa Herode alimwogopa na kumheshimu Yohane kwa kuwa alikuwa ni nabii, mtu wa haki, mtakatifu wa Mungu, na akahakikisha anamlinda. Taswira hii ilikuwa ni kinyume kwa Herodia, kwani alinuia kumvizia mara kadhaa na kutaka kumuua. Lakini siku ilipowadia, kwa sababu ya ahadi isiyo na busara, Herode alilazimika kumuua Yohane Mbatizaji. Kwa tukio hili, hayati Baba Mtakatifu Francisco Katika moja ya homilia yake kuhusu kumbukumbu hii, alikazia kusema, kifo dini ni huduma, utume na zawadi kubwa kutoka kwa Kristo Yesu kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Kifo dini ni kielelezo cha ukatili wa binadamu dhidi ya watu waaminifu. Ukatili huu ndio anaokumbana nao mtu mwaminifu na mwenye haki, Yohane Mbatizaji, ambaye alisimamia ukweli. Baba Mtakatifu Francisco akihusanisha na mitume alitilia mkazo zaidi kusema, Mtakatifu Yohane Mbatizaji alikuwa ni shule ya kwanza ya mitume wa Kristo Yesu. Rejelea Injili ya Yohane sura ya kwanza aya 35 hadi 40. Alimtambulisha Kristo kuwa ni mwanakondoo, maana yake ndiye aliyejitoa sadaka kwa ajili ya wokovu wa wote, kwa ajili ya kusimamia ukweli, na hivi mitume wa Yesu chini ya mafundisho ya Kristo, na pengine kwa kusikia yaliyotendeka kwa Yohane Mbatizaji, nao wakawa tayari kufa kifodini kwa ajili ya Injili kama ilivyothibitishwa na historia ya maisha yao. Wapendwa wasikilizaji, katika jamii zetu wapo wale ambao maisha yao wameyaelekeza katika ukweli na wanashuhudia siku zote wakikemea uovu, maovu, wakidai haki na usawa, lakini wanakandamizwa na wale wasiopenda ukweli na wenye mamlaka. Tuendelee kuwaombea kwa maombezi ya Mtakatifu Yohane Mbatizaji na watakatifu wafia dini ambao kwa maisha yao wamekuwa kielelezo halisi cha maisha na ushuhuda wa kiimani katika kutetea ukweli, wapate faraja katika nyakati ngumu wanazopitia, na katika hatari ya kifo wajaliwe kufa mikononi mwa Yesu, Maria na Yosefu. Aidha, sisi Wakristo tutiwe moyo na maisha ya watakatifu wafia dini ambao kwa mfano wa Kristo na kwa nia thabiti ya kulinda imani waliyatoa maisha yao ambao waliyaona kuwa si kitu na wakawa tayari kufa. Nasi tuige mifano ya maisha yao, na hivi tupokee na kukinywea kikombe cha mateso mpaka mwisho, na hatimaye tuwe rafiki zake Mungu na kuurithi uzima wa milele. Zaidi ya hayo, kumbukumbu hii itusaidie kufahamu kuwa katika nyakati za furaha au huzuni tusiahidi wala kuapa juu ya chochote bila kutafakari, kwani madhara yake huwa ni makubwa pale tunapolazimika kutekeleza ahadi zetu huku tukitambua kuwa tulikosea wakati tunaahidi. Nakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Anthony Temu wa shirika la wamisionari wa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo! Milele amina.